Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amemkabidhi Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi gari aina ya Toyota Alphard kisha kuikabidhi kwa uongozi wa chuo cha Kiislamu Kiuyu Pemba. Kukabidhi kwa gari hilo kumekuja kufuatia ahadi yake aliyoitoa kwa chuo hicho. Mara baada ya kukabidhi gari hilo, mbunge huyo amekuwa na haya ya kuzungumza.
Na mimi nimekuja kutimiza ahadi yangu ambayo kama alivyosema mwalimu mkuu, nilipokuja nikawakuta kweli wana tatizo hili. Waliponielezea na mimi nikamwomba Mwenyezi Mungu anijalie aniwezeshe niweze kutekeleza hili ambalo wao wenzetu linawakabili. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia, na leo nikasema wakati na wewe uko hapa kwenye mkutano wako tutaku interrupt kidogo, lakini uweze kushuhudia haya ambayo tunayatekeleza, lakini kubwa zaidi tunafuata nyayo zako, yale ambayo umekuwa ukiahidi unayatekeleza. Kwa hivyo na sisi hatuna wajibu kama wewe rais wetu wa nchi yetu kuyafuata na kuyatekeleza yale ambayo unafanya. Na mimi leo hii sio siku yangu ya hotuba, na kuomba Mheshimiwa Rais nikukabidhi ufunguo wa gari hii, alafu na wewe utawakabidhi hawa kwa niaba yako.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa chuo cha Kiislamu Kiuyu Mkasha Sharif Hamad amesifu juhudi zinazochukuliwa na mbunge huyo kwa kusema anafuata nyayo za Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa, miongoni mwa viongozi wetu ambao tayari wameanza kufuata nyayo zenu hizo, mmojawapo ni Mheshimiwa Pondeza aliyeko karibu yangu hapa, mbunge wa jimbo la Chumbuni Zanzibar. Mheshimiwa huyu mnamo mwezi wa 8 mwaka uliopita tulifanya mahafali ya wahitimu pale katika chuo cha Kiislamu Pemba kilichoko Kiuyu, tukamwalika yeye kama mgeni rasmi. Kwa kweli mheshimiwa hakuhoji wala hakuuliza, alikubali bila kusita na akaja akawa mgeni rasmi katika shughuli yetu ile ya pili. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Katika risala yetu tulieleza baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili katika chuo chetu. Chuo chetu kile ni chuo cha ualimu kwa Pemba, ni chuo cha serikali ambacho mwenzake ni chuo cha Mazizini kilichoko Unguja. Kwa hivyo miongoni mwa changamoto zilizotajwa ilikuwemo ukosefu wa gari katika chuo chetu pale, ambapo kutoka masafa ya pale kilipo mpaka hospitali kama kilomita 5. Mara nyingi inatokea wanafunzi kuumwa usiku wa manane, kunahitajika gari, lakini gari tuliyokuwa nayo ilichakaa na ikawa mbovu. Alipolisikia hili mheshimiwa, ilimuuma sana katika moyo wake. Katika spichi yake aliyoitoa, jambo la kwanza kabisa aliloliahidi ni kutupatia chuo cha Kiislamu gari kwa ajili ya matumizi ya ofisi, lakini pia kwa ajili ya kubebea wagonjwa wanapotokezea. Mheshimiwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Pondeza, yeye ni mbunge wa Chumbuni, lakini amekuja kutupa fadhila hiyo katika jimbo la Micheweni. Yeye anaonekana kwamba ni mbunge wa Chumbuni kwa kura, lakini ni mbunge wa Zanzibar yote kwa manufaa na kazi zake na uwajibikaji wake. Naomba Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye heri duniani na akhera, lakini pia akuondoshee shida katika maisha yako ya duniani na akhera. Asante sana mheshimiwa.
Kutoka katika viwanja vya Shamemata Micheweni kisiwani Pemba, Ahmed Abdullah, ZanLight TV, Zanzibar.